Haya, unataka kumaanisha kwamba uliona kabisa itakuwa ni huruka yake kwamba hata ukiendelea ukimsamehe bado atataka hicho kitendo, na ndo ambacho kitendo ambacho kilimfanya achepuke, akusaliti.
Ndiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa mume wangu alikuwa ni mtu wa kazini sana. Alikuwa anapenda sana kwenda kazini muda mwingi. Umenielewa eh? Kwa hiyo sijajua kama nyuma labda alikuwa anafanya au ndo alikuwa ameshazoea, nilikuwa sijui kiukweli. Nilikuwa sijui. Yawezekana alikuwa anafanya mimi nikiwa sijui. Hivyo.
Aha. Okay, kwa hiyo alikupa talaka au kwa sababu mlikuwa labda bado hamjatimia ile vigezo vya kusema bwana mke na mume, mlikuwa mnaishi tu pamoja. Sasa tunataka tufahamu kwamba umeanza maisha mapya kwa kujitegemea mwenyewe au kurudi nyumbani?
Nilienda kufanya kazi, nilitafuta kazi, nikawa nafanya kazi. Nikawa nafanya kazi ya saluni. Nikawa najifunza kusuka nini. Nilipoanza kusuka nikaja nikakutana na kundi moja la wasanii. Nikajiingiza kwenye masuala tena ya nini ya usanii, kwa sababu sana ni kuigiza nilikuwa napenda sana tangia nikiwa shuleni. Umeniona eh? Nilipojiingiza kwenye mambo ya sanaa ndio hivi kama unavyoniona sasa hivi nina maisha yangu, japokuwa yeye ananisumbua sumbua kwenye simu, anataka nirudiane naye na mimi sitaki. Yaani sitaki hata kumsikia kiukweli. Japokuwa yeye bado ananisumbua. Ananisumbua. Sasa sijajua anachonisumbua ni nini. Ingali ya kuwa vyote ambavyo mimi nilikuwa nampa, inawezekana hicho ndio kimoja ambacho alikuwa anakikosa kwangu na alikuwa anakipata nje. Inawezekana ndio kilimfanya atoke ndani ya nyumba, ndani ya ndoa na kukifuata hicho kitu. Sijajua kama kashatosheka nacho mpaka
Sawa, haya, huyo alikuwa ni mwanaume wako tu, lakini bado sasa hivi unaendelea kuwachukia wanaume wako wote. Au sijasema wanaume wako, yaani wanaume wote hapa duniani unasema ni unawachukia.
nawachukia ndio. Yaani mimi nini nitaendelea tu kusema.
Bado unaonekana bado hujapata unaompenda tena. Ila ukimpata basi hiyo kauli itakufa.
Hapana. Hapana kiukweli. Yaani mimi wanaume hapana. Nikwambie ukweli. Wanaume sasa hivi mimi siwataki. Yaani siwataki hata kuwasikia. Siwataki. Yaani mwanaume yoyote yule anayejiita mwanaume simtaki maishani mwangu. Japokuwa nipo kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano, nisikufiche, nipo kwenye mahusiano. Na mpenzi wangu hayupo hapa Tanzania. Yupo huko nje, yupo nchi za nje.
Bado hatujaelewa sasa hapo. Yaani hupo kwenye mahusiano, mwanaume wako yupo nje, na baada ya hapo umesema wewe sasa hivi haupo kwenye mahusiano, mara wanaume wote mbwa. Yaani unawatukana wanaume na bado upo kwenye mahusiano. Kwamba hayo mahusiano ambayo upo nayo sasa hivi ni mahusiano ya namna ipi?
Safi sana. Swali zuri. Siwezi nikakwambia ni jinsia gani. Umenielewa? Siwezi nikakwambia ni jinsia gani au ni mtu gani ambaye nipo naye na kwenye mahusiano. Ila wewe elewa tu mimi nipo kwenye mahusiano.
Ah. Hiyo ni question mark.
Yaani usijiulize sana wala usiniulize maswali mengi. Ila wewe elewa tu mimi nipo kwenye mahusiano na nina mtu wangu na ananipenda, ni yeye ndio namchukulia kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, yani kama twini wangu yani. Yani elewa tu.
Yaani yaani unataka tuweke sawa hapo. Umesema kwamba nisiulize ni jinsia gani. Ina maana hapo kuna jinsia mbili tofauti ambazo sisi tunazifahamu hapo. Tuweke hapo maswali.
Hapana, yani sitaki yani maswali haya kuniuliza sijui nimfafanue mpenzi wangu sijui upoje mara ni jinsia fulani. Yaani wewe elewa tu mimi bwana, mimi nipo kwenye mahusiano.
Ila sio mwanaume unamaanisha.
Mimi nimekwambia nawachukia wanaume. Ila siwezi nikakwambia kuwa mpenzi wangu ni jinsia fulani, siwezi nikakwambia. Ila wewe elewa mimi nipo kwenye mahusiano, ila utajiuliza ni mahusiano ya kivipi au ya kinamna gani. Ila mimi nipo kwenye mahusiano.
Haya bwana, nikwambie hongera au kwa pole kwa yote uliyopitia kwenye maisha yako. Haya, nikupe pole au hongera kwa kile kitu ambacho umekipitia na unaendelea kupambania kwenye maisha yako.
Kwanza asante kwa pole yako. Ila mimi mwenzako nimeshapoa. Yaani nimeshapoa kabisa, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ndio nilikuwa nateseka sana. Ila sasa hivi mimi siteseki, ndio kwanza nazidi kupendwa. Na napendwa na huyo mtu wangu wa nje. I say, yani mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa.
Yupo nchi gani?
Yupo Marekani. Yupo Marekani.
Sawa.
Yaani nikihitaji kitu, yani ni mtu ambaye si, yani ni labda nikwambie sijawahi onana naye.
Anaitwa nani naye ajivunie huko alipo?
Sipendi kutaja jina lake kwa sababu nikitaja jina lake wanaweza kaniibia. Na mimi sitaki kuibiwa, na nimeshakwambia kwa mimi nina wivu na yeye mwenyewe ananijua, akinikorofisha tu kidogo ananijua mimi mnuno wangu, napenda kudeka pia napenda kununa.
Bado unajua dada, unatuchanganya. Yaani wewe umesema unachukia mapenzi sasa hivi, unachukia mahusiano, lakini bado una wivu pia kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo sasa hivi.
Kama awali nilivyokuambia kuwa mimi nina wivu sana. Na kipindi cha nyuma ndo nilikuwa nakasirika, nilikuwa siyapendi mahusiano, nilikuwa sitaki kabisa. Na hata kwenye simu yangu ulikuwa ukinikuta kwenye, yani ulikuwa ukiangalia namba kwenye simu yangu, mtu akiangalia namba kwenye simu yangu utakuta namba za wazazi wangu tu, za bosi wangu wa saluni tu basi. Watu wengine ukute namba zao za nini? Nikiwa na shida na mtu nilikuwa namfuata alipo. Ila sasa hivi na enjoy kwa sababu nimempata mtu, na ndio maana nikakwambia siwezi nikakwambia ni jinsia fulani, yani ni jinsia fulani ya mtu ambaye nipo naye kwenye nani kimahusiano. Siwezi nikakwambia. Na pia siwezi nikakutajia jina kwa sababu sasa hivi kila mtu anapigania kitu chake. Kwa hiyo siwezi nikataja jina la mpenzi wangu. Ila yeye huko aliko mimi najua kuwa anapambana, anatafuta hela, nikihitaji kitu ananunua. Anatuma hela, anatuma dola nini. Nikipokea hivyo. Sasa hivi kwanza na enjoy, yani na enjoy kiukweli.
Sawa sawa.
Japokuwa naye sijamwekea nani asilimia, yani asilimia zote sijamwekea, ila naamini nitadumu naye.
Okay. Haya bwana, basi tunashukuru pia kwa kushare kile kitu. Unawaambia nini sasa wale watu ambao wanaishi kwenye mahusiano pia ya ndoa na waume zao bado wanatamani au wanatamani hicho kitendo kinyume na maumbile, ambao mpaka wanaamua kuchepuka nje ya ndoa ili mradi wapate hiyo kitu ambacho wanakitamani?
Kwanza niwape hongera wale wote ambao wana watu wao na waume zao, wapenzi wao, ambao wapenzi wao sio wasaliti, hawasaliti nini, wanaishi nao vizuri. Na pia natoa usia kwa wasichana wenzangu, wawapende ila wasikubali kuingiliwa kimaumbile. Hicho kitu yani wasikubali kirahisi. Wasikubali. Unakubalije? Yaani unakubalije kwa mfano? Yaani wasikubali tu. Yaani ndio hicho ndio nawashauri waishi vizuri na watu zao nini. Ila mimi nawaambia tu ukweli hivyo. Sina ushauri mwingine zaidi ya huo ushauri. Ndio huo tu ukweli. Na mpenzi wangu najua tu ataniona, najua tu ataniona. Popote pale alipo.
Sawa sawa.
Nampenda, namheshimu, yaani nampa nini zote na yote.
Haya bwana, asante sana kwa kushare hiyo idea na maumivu ambayo uliyapitia kwenye maisha yako. Kama kuna kitu kingine tutajaribu kuwasiliana pia, utatuambia kama kuna tatizo lolote, kuna changamoto yoyote, kuna furaha yoyote, utashare pia sisi idea, tutawasiliana. Sawa dadangu?
Na sawa, shukrani.
Haya.